Mke wangu mimi mzuri brother. Sasa naye Ebitoke na naye. Sijua mimi kutengeza na mshipa. Pigana limbonda alafu nika sasa kuna mwingine kajitokeza Yusuf Mlela.
Mtazamaji wa Lokoma TV, ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Mimi ni Perfect na huyu hapa mbele yako ni mkali wenu, mmoja kati ya waigizaji ambao wanafanya vizuri sana. Inakuwaje bro?
Kama kaa baba.
Na kuona umefika hapa, waigizaji wenzio, wachekeshaji wenzio leo wanafuturisha.
Yes.
Kwako lini blaza?
Mimi mwanangu kikweli maisha jinsi yalivyonipiga mwaka huu nisiongope. Mimi nitakuwa tu hii mara saba nafuturu kwa watu, mimi nitakuwa mimi niko free kwa kualikwa tu. Lakini kufuturisha sasa hivi viungo vimebaki vitano sijui vinne, so haikuwa riziki ya mwaka huu, lakini mara nyingi nakuwa nafuturisha, lakini sasa hivi sijabarikiwa, maisha yamenipiga kibao. Ndio maana kila siku navaa nguo nyeusi kama na majonzi na huzuni.
Maisha yanakupigaje wakati mtoto wa nabii ujue?
Alisulubiwa Yesu. Mbona mimi sana ni mtu nabii nisulubiwe? Kwa hiyo wakati mwingine maisha yanakupiga bila kujijua.
Lakini mtu mwingine angefikiri kwamba mkali wenu kuwa eneo kama ile angekuja na mke wake. Vipi mbona umekuja mwenyewe, washikaji wengi?
Hapana, hili ni eneo tumealikwa wasanii. Na mimi hawezi kunikuta sehemu ambayo inahusu sanaa sana kanikuta na mke wangu. Yule ni mke wangu, sio mke wetu, lakini ni tulu ya wasanii wachekeshaji. So mimi mara nyingi mimi ni mchekeshaji ambaye kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo maisha kwenye mitandao ya kijamii ni mingine kabisa, mpumbavu, mjinga, lakini maisha ya life na mke ni maisha tofauti. Ukisema mke wako umuingize kwa hivi, umfanyie interactions na watu kama hivi, anything can happen, kwa sababu yule ni mwanamke. Mwanamke yeyote ni kiumbe dhaifu. Kama mwanamke au aliweza kushawishiwa na nyoka akaweza kula tunda ambalo Mwenyezi Mungu alisema asili nani, mke wangu mimi ni nani au mke wako ni nani. Wanawake asili yao, nature ya mwanamke ni dhaifu kushawishika. Nature ya mwanamke ni huruma. Mwanamke anaweza akakupenda, yani anaweza asikupende kama approach wewe akawa hata akupende, lakini sasa unavyolalamika kila siku akakunea tu huruma.
Kuna mtu yeyote ambaye umewahi kuhisi anamnyapia mke wako, mtu maarufu?
Mke wangu mimi mzuri brother. Mimi yeah, mke wangu ni mzuri sana, lakini sasa DM kwa sana sio wengine wapo hizo.
Na we know, we know.
Kama mimi nishakuwa DM wasanii kama sasa hivi najua Mario anatembea na Paula, lakini mimi nam DM Paula namtaka. Si mtoto mzuri. Kwa hiyo hata wengine wanamnyapia mke wangu ni vitu vya kawaida tu hivyo, kwa sababu mke wangu mzuri na kizuri sio kama peke yako kama umemuoa ndo unapenda. Kuna watu wana mke wako, kuna watu wanampenda kweli kutoka muone mke wangu anam DM, lakini nazikutana nazo mimi kwa sababu Instagram mke wangu mimi naendesha. Yeye sio mtu wa mitandao, hajui chochote kuhusu mitandao. Kwa hiyo nazikuta, lakini najua mwingine anajibu kwa voice note, baba utauponza. Kuna jana na guest. Kwa hiyo unajua kumbe mkali yeye. Kwa sababu anaheshima akiona kokote labda blaza vya baba au mnizidi umri bwana. Mimi mdogo tu 65 tu umezoea 82 nikashie. Awe bro bwana kwenye ngumi. Lakini hawezi kwa DM tena koi hawezi.
Kwa hiyo
Mimi pigana limbonda alafu nika kwa hawezi, sio point.
Ila mwisho wa siku pambano tukasema litarudiwa, ila mpaka leo tunaona kimya.
Hapa bado tutarudiwa, tunapambana kwa sababu ya hela. Aha, bana la hela, lakini sasa hivi kuna mwingine kajitokeza Yusuf Mlela, tunapambana tunapigana tarehe 5 mwezi wa 5. Bado tunaanza promotion soon as possible. Naenda kupigana na Yusuf Mlela, naenda kupiga. Mimi napiga ngumi baba.
Inaonekana unafanyaga sana foul sasa uwanjani.
Si yote mara moja na ile fa makusudi kwa sababu kwa nilikuwa nina hasira nayo ile. Nikasema hapa maka nilimpiga akaniambia akana tu mkali umenimaliza nimalizie na teke, kumbe faulo. Kwa hiyo ikatokea vile.
Chanzo cha Mlela kwa mpaka mnaingia ulingoni ni nini? Au tu ni kwa sababu ndo.
Chanzo sasa ni hela. Chanzo cha Mlela sina beef naye brother, I respect him. He respects me. Ila ni hela bwana, hela mzigo shilingi milioni kadhaa. Basi tuweke tu tukapigane. Kwa naenda kupigana raundi zetu 4 sio 3 tukipasuana, zile tupewana na kujitibu madonda, maisha mengine yanaendelea.
hivi Ebitoke ni kama akashajifungua, alituwekea ujauzito wake ulikuwa mkubwa kweli. Mnawasiliana naye, ushaenda kumcheki anko au vipi?
Of course nasiana naye, mimi nasiana naye Ebitoke, nasiana naye. Lakini mimi unajua wasanii, maisha ya kisanii yalivyo, yani kuna maisha ya kimitandao ya kijamii na maisha ya real. Kwa hiyo kwa mitandao ya kijamii niliona kaposti kajifungua, lakini real life hajawahi kuniambia kama ana mtoto au ana mimba kiukweli kabisa. Kwa sababu na muda mrefu sogea
Jamani.
na gari ile nakupisha gari, onyesha gari sio akajua mkali wenu mbona hivi kamkumbatia mtoto wa watu. Ni wanawake lazima tuwa nini? Tuwalinde. We kufa tu. Umeona one. Bajaji yo. Alimamdeo. Kwa hivyo kwa hiyo kwa kama jifungua ajifungua, sijui na sina uhakika. Lakini kama kweli kajifungua basi ni vizuri. Ndio akuwa na tumeambia
Sasa si mnawasiliana, ina maana hujui kama kweli ni mjamzito au vipi?
sijui. Unajua sasa ujauzito ni siri eh.
Ile mimba haijatengenezwa mzee wangu.
Hauwezi jua mama kutengeza na mshipa. Hiyo inawezekana kwa hiyo kawaida tu.